Amezaliwa, anaondoka kwa baba yake. Na kweli baba anatupenda, ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, ili wakati mwingine tusijivune.
Amen.
Nyakati nyingine, nyakati za mwisho, wewe mwenyewe ni shuhuda kwamba watu wanajipenda wenyewe, watu hawataki kumjua Mungu.
Amen. Amen.
Nyakati hizi, nyakati za mwisho, vifo vimekuwa vingi sana.
Amen. Amen.
Ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 14 anasema ninyi ni mvuke, ninakuomba kwamba wewe ni msafiri. Mtu yoyote anayesafiri unajua anajiandaa.
Amen.
Huwezi kwenda Kigoma bila kujiandaa, lazima ujiandae. Ndugu zangu, tumekuja hapa si kwa bahati mbaya.
Amen.
Mungu ametutuma, tuna kibali kwamba tuseme na Watanzania, tuseme na watu wa Uzu kwamba muda mfupi tutaondoka kwenda kwa Baba, na kule kwa Baba wanakwenda watakatifu.
Amen. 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 Amen.
Mstari unaoendelea, na sasa naja kwako, kwa maana haya ninayasema ulimwenguni ndani yao, mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Amen.
Dada zangu na kaka zangu, sisi kweli kabisa ni wasafiri, tunaondoka.
Waambie Baba, waambie.
Muda wote utakujivuna, ujue kabisa umepanda mabega, umeona kwamba wewe ndio paa, lakini kuna siku moja utaondoka, kwa sababu hii ni neno la Mungu.
Amen. Amen.
Ukisoma Isaya, ukisoma Hesabu mstari ule, Hesabu 23 mstari ule wa 19, anasema mimi si mtu niseme uongo, wala mwanadamu ujute.
Amen. Amen.
Dada zangu na kaka zangu, injili inahubiriwa kila mtaa, hata Wamasai wanasikia injili. Ujue kabisa hizi ni nyakati za mwisho.
Waambie.
Tumekuja hapa kukuambia habari ya uzima, uzima wa milele.
Ndio.
Sisi hatuhubiri habari ya miujiza, tunahubiri habari ya kwenda kwa Baba ukapumzike.
Amen. Amen.
Ndio maana akasema ninyi si wa ulimwengu huu. Mwanadamu yoyote hapa duniani ni msafiri. Kama ni msafiri, unajiandaje?
Tuambie Baba tupone. Sema, sema.
Ninaomba unisikilize dada yangu, kwamba sisi ni wanadamu tulioondoka. Wejiulize, wangapi wameondoka? Vijana wanaondoka, wewe ni nani usiondoke?
Amen. Tunaondoka.
Dada zangu na kaka zangu,
Amen.
neno la Mungu linapohubiriwa lazima msikilize ya kwamba sisi tunaondoka, kwamba hapa duniani si kwetu, kwetu ni kwa Baba aliyeumba mbingu na nchi.
Tuambie Baba, sema, sema Baba tupone.
Hapa kuna hema ya shetani. Sasa kama shetani yuko hapa, sisi hapa sio kwetu.
Yesu. Tuambie Baba.
Watu wa Zuzu, watu wa Zuzu, nataka niwaambie ukweli.
Amen.
Kama mnashindana na Kristo, basi mnashindana na Mungu.
Amen.
Hao watumishi wa Mungu wamekuja kwa ajili yenu ili muone baba yenu, ili mpone. Lakini watu wengine wanaangonga, tung'onge, kamuulize Lazaro na tajiri.
Amen.
Waulize ni hawa.
Yesu.
Tajiri alikuwa anakula, hayo Lazaro analomba makambo, lakini siku ilipofika Lazaro akawa ananeemeka, hawa nao wakawa wanatabika.
Yesu. Amen.
Dada zangu na kaka zangu, ninaomba, ninawasihi katika ulimwengu wa roho, ninawapenda sana.
Amen.
Ndio maana ninawaambia kwamba usijivune, sikiliza neno la Mungu halafu mfuate Yesu, utapata uponyaji. Ninakuomba.
Kwamba kulikuwa na rais ambaye alipendwa na watu, Magufuli hayupo, ameondoka, kwa sababu hili neno kwamba sisi si wa ulimwengu huu.
Amen. Amen.
Waulize marais wameondoka. Wengine wanajivuna kwamba neno la Mungu wanaliona kama mchezo, na kweli kama unaona mchezo, sasa siku ile hawa wanaowaona amekuja kuleta supika hapa, utaona wanang'aa. Muulize tajiri. Tajiri akasema wapo wengine, akasema wapo akina Obedi, wapo akina Emanueli, wapo akina Isaya, wapo Amosi.
Amen.
Hao ndio wasipowasikiliza hata nisikiliza hata mimi.
Amen.
Dada zangu na kaka zangu, ninaomba sana mheshimu Mungu. Mungu anatakiwa uheshimike. Sasa kama humheshimu Mungu, utamheshimu nani?
Amen.
Injili inahubiriwa, hata mama zangu wa Masai wapo wameshika mikono, wanasikiliza. Yesu yuko karibu kurudi,
Hey.
na kama yuko karibu kurudi, umejiandaje?
Amina.
Umejiandaje? Naomba ujiandae.
Amen.
Mstari ule wa 14, mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Sasa wakati mwingine tunatathmini ya kwamba sisi kweli si wa ulimwengu huu.
Amen.
Dada zangu na kaka zangu, ninawaomba, ninawasihi, tunaposikia neno la Mungu tunakaa, tunatulia, tunamtafakari Mungu, kwa sababu haya maneno Mungu ametuambia kwamba sisi si wa ulimwengu huu.
Amen.
Tunaomba watu wa Zuzu, muda wetu ni mchache wa kuishi hapa duniani.
Amen. Amen.
Ukianza kusoma maneno ya Mungu utaona mambo ambayo Mungu aliyatenda. Wakumbuke Sodoma na Gomora.
Eh, kweli.
Kumbuka wakati wa Nuhu, Mungu hadhihakiwi. Wakati wa Nuhu, wakati wa Sodoma, walikuwa wanakunywa, walikuwa wanaolewa, wanaachana, wanaoa na kuoa. Lakini Mungu bado aliitwa Mungu tu. Wakati amekuja amechukua watu 8 tu ambao ni watakatifu. Sasa nawaomba ndugu zangu, ninawasihi katika ulimwengu wa roho kwamba kweli tumekuja muda mrefu hapa, tumeona watu wanazunguka wanazunguka, vyombo vyetu vimetugomea, lakini tulikuwa na mengi ya kuwazungumza, lakini kwa sababu haya tumezungumza kwa ufupi. Kwa hiyo ninaomba, ninawasihi watu wa Zuzu, tukija tena tunaomba ushirikiano.
Amen.
Huwezi kuwa na watoto waulize wanawake. Ukiwauliza wanawake watakwambia mwanamke akishika mimba miezi 9 lazima apate uchungu. Nasi watumishi wa Mungu tuna uchungu na ninyi. Kwa hiyo tunataka muone baba yenu aliyewaumba. Kwa hiyo dada zangu na kaka zangu, ninaomba kwa ufupi nisiwachoshe. Hebu wakati huu na muda huu, Omba na kusihi kwa ufupi tu, kwa sababu tulikuwa tumekata tamaa, tulikuwa tunataka kuondoka, lakini baba akasema tuseme angalau maneno machache. Haya machache, ninaomba ufuatishe sala hii. Yaani ukifuatisha sala hii, Mungu atakutana na wewe huko uliko. Watumishi wa Mungu, hatusemi uongo. Mungu anakaa kwenye vinywa vyetu. Kwa sababu nikiendelea kuzungumza mengi, ninayo mengi ya kuzungumza, lakini tunakwenda watu tunakwenda mbali, wengine tunakwenda Chamwino huko, wengine tunakwenda Ihumwa, wengine wanakwenda mjini. Kwa hiyo usafiri wetu ni wa taabu. Kwa hiyo ninaomba ufuatishe sala hii. Ndugu zangu wote, hata huko mnaofanya shughuli zenu, ninaomba mfuatishe sala hii. Naomba wote tufuatishe sala hii, watakatifu wasio watakatifu, wote tufuatishe sala hii. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, wote hapa tumeoza na tufai.
Amen.
Kwa hiyo usiseme mimi siwezi kufuatisha sala hii kwa sababu mimi ni mchungaji, kwa sababu mimi ni askofu. Wote tumeoza kabisa.
Bana.
Yupo mchungaji mmoja, Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekwenda kutuandalia mahali. Wote ni wanafunzi wa Yesu.
Hey.
Naomba tufuatishe maneno haya.
Amen.
Sema Mungu Baba.
Mungu Baba.
Sema kwa nguvu, shetani aelewe. Sema Mungu Baba, nakuja mbele zako, ninaomba Baba, ni kweli nimetenda dhambi, nimekuwa mlevi wa siku nyingi, nimekuwa mganga wa siku nyingi, nimekuwa changudoa wa siku nyingi, nimekuwa kahaba wa siku nyingi, lakini matokeo yake sijayaona, bali nimeambulia mateso.
Mungu Baba. Nakuja mbele zako. Naomba Baba. Ni kweli nimetenda dhambi. Nimekuwa mganga. Nimekuwa changudoa. Lakini matokeo yake sijayaona. Nimeambulia mateso.
Kwa hiyo nakuomba siku ya leo,
Nakuomba siku ya leo.
ninatubu dhambi zangu na kuamaanisha kuziacha.
Ninatubu dhambi zangu. Kuziacha.
Nakuomba Baba unisamehe, unisamehe.
Nakuomba Baba unisamehe. Samehe.
Ninatubu kwa ulevi, ninatubu kwa uongo, natubu kwa ukahaba, natubu kwa uchawi.
Tubu. Natubu kwa uchawi.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe Baba, nisaidie.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Baba nisaidie.
Siwezi kushinda dhambi peke yangu,
Siwezi kushinda dhambi peke yangu.
msaada.
Nahitaji msaada
Baba, asante kwa sababu umenisamehe kwa ajili ya utukufu wako.
kwa ajili ya utukufu wako.
Amen.
Amen.
Nitakwenda kuomba kwa ajili ya watu wa Zuzu. Popote pale ulipo, kama una magonjwa, kama una mafarakano kwenye ndoa, ninakwenda kuomba. Utaona majibu huko nyumbani kwako. Amini tu.
Amen.
Watu wengine huwa waamini, lakini nakuomba wewe weka kifua tu pale unapoumwa, alafu utaenda nyumbani utanipa majibu. Nina uhakika na huyu ambaye namtangaza,
Amen.
simbahatishi, nimemuona kwa macho yangu mwenyewe. Kwa hiyo nakuomba ushike pale unapoumwa. Kama ndoa yako iko vurugu vurugu, mume wako mlevi, wewe sio mlevi, shika kifua chako. Ninakwenda kuomba aliyeumba mbingu na nchi. Ninakwenda kuomba. Mungu mwema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba uketie juu palipoinuka mahali patakatifu, mtumishi wako Emmanuel Shambili, niko mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Ninawaleta watu wa Zuzu mikononi mwako Baba. Watu wa Zuzu ni wapole, wanyenyekevu, watii. Ndio maana Baba wametusikiliza, wametukaribisha, lakini wameacha vitu vyao vyote, wanatusikiliza sisi. Ndio maana Baba ninakusihi, kaangalie watoto wale, angalia mama yule, kuna kitu ambacho kinamsumbua. Ninakusihi katika ulimwengu wa roho, shetani asimtese katika magonjwa, katika mafarakano, katika ndoa, kila mahali walipo. Ninakusihi Baba upate kuwaongoza, ukawalete watu wa Zuzu. Ni kweli Baba, kwa akili zao, kwa nguvu zao wamejitahidi kuacha pombe, wameshindwa. Wamejitahidi kuacha ulevi, wameshindwa. Kwa Ameiba fikira zao, lakini Baba, ninakuomba na kusihi, ingilia kati kama ulivyoingilia kati kwa Ayubu, ingilia kati na watu wa Zuzu wakujue, wauone ufalme wa Mungu. Baba, nimesimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo, pepo.